Mama mmoja ana mtoto mmoja wa pekee. Miaka kadhaa imepita, kama miaka 10 hivi au 12. Alikuwa na mtoto mmoja wa pekee. Amemsomesha kwa shida kubwa. Anaambia mchungaji, nilikuwa napasua kuni, nabeba majani, naenda kuuza, naenda maporini, na kuja mjini, na kuja kuuza kuni niweze kumsomesha mwanangu wa pekee. Baba yake alifariki akaniachia huyo mtoto. Nimemlea kwa shida. Mungu akamsaidia. Amesoma, ana degree 3. Ni msomi. Lakini Mungu amenijalia akaoa. Nikamhangaika, nikamwandalia harusi nzuri, akaoa. Kitu cha ajabu, amepata watoto 3. Na kabila la huyu mama anakotokea ni Mchaga. Wale binti akijifungua, mama mkwe anakuja kuhamia nyumbani kumpikia mwali. Ni tabia ya kwetu. Lakini huyu mwali ana nabii wake, amemwambia mama mkwe wako mchawi mkubwa, akifika atampandikizia mtoto roho ya kichawi angali mchanga. Kwa hiyo mama anafika na vikapu vyake hivi, ametoka Moshi na ndizi na maziwa na nini, anafika mwali anahama nyumba, anakwenda kukaa kwenye apartment na kikapu chake kiko hapo. Aha. Unajua jamani, hamjajuaga hizi tabiri chonganishi. Ni nabii amesema. Leo huyu binti amekuta nyumba Masaki, magari yamepaki hapo nje, magari ya kumechisha na pochi na viatu. Hajui kuna bibi aliyetembea miguu ikapasuka. Na nyie wanawake mna msemo, mnasema mkiona mwanaume yoyote aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake. Wengine mnafikiriaga ni ninyi wanawake mlioolewa, sio ninyi, ni mama zao. Hayo makofi hayatoshi, piga anayeeleweka. Akina Mama Mari na Mama Kitutu ndio wamepiga vigelegele, lakini hawa wanawake wa rika langu hawa hawataki hiyo habari. Wanataka waambie nyuma yake wewe ndio, sio wewe, mama yake mzazi yuko nyuma yake. Ndiye aliyekuwa anampeleka shule kwa bakora, ndiye aliyekuwa anamhangaikia, ndiye aliyehangaika. Pigie Mungu makofi mengi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo katika huo msemo kwamba ukimuona mwanaume ana nguvu nyuma yake kuna mwanamke, kama umeolewa na mwanaume mwenye nguvu jiulize, ni mimi au mama yake au bibi yake, si ndio? Kuna wengine wala si tu mama, bibi behind huko nyuma alikuwa ana push hiyo ngoma itoke na imetoka. Sasa na huyu anayekimbia mama mkwe akaenda kwenye apartment, naye utasema haya wanaume waliofanikiwa kuna mwanamke nyuma yake atoke, naye atoke huyu. Oi. Hamna kitu nyuma yake, anapoda tu, hamna kitu yoyote. Huwezi kunishawishi bado. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Anapoda na mashaka mazito. Yaani anapoda na mashaka kibao kwenye maisha yake. Lakini amehamia kwenye apartment. Kwa nini? Nabii amesema bibi akifika ata inject uchawi. Yaani ata insert uchawi kwenye ziwa wakati anakupikia hicho chakula. Ni chakula cha kitambiko. Jamani, yule mama akabeba kikapu chake. Akaja nacho kanisani kule Kariakoo. Yowe! Na mimi ninajua ni Mchaga, najua. Nikamwambia mama, nini? Akaniambia mjukuu, niliona wa kwanza nikavumilia. Nikaona wa pili nikavumilia. Na huyu wa tatu hapana mchungaji. Ote mlisi ngakuterewa. Ote, ote. Ote ngawabyo molanye. Ote lanye ngawabyo. Ote njoka ikununde unyilanye mlisi oko. Hey!
Tumbo la uzazi linauma mno. Sasa mimi najiuliza, huyo anayekimbiza mtoto wake kwenye apartment anamkimbiza mtoto, hajui kwamba na mtoto wake kesho naye ataoa? Je, malipo sio hapa hapa duniani? Unamchukia mama mkwe. Petro alikwenda kuhamia kwa mkwewe. Petro alikuwa anakaa kwa mama mkwe, mama wa mke wake, analea watoto, friendly family, mpaka Yesu akakaribishwa kwa mkwewe Petro, na imeandikwa kwenye Biblia kwa mkwewe Petro. Sasa yule mama akaniambia, hapana, sintarudi tena, sintarudi tena. Anaongea Kichaga, anasema njeka njuu sena Dar es Salaam, sitaka nirudi tena kwenye mji huu. Alafu akaniachia kile kikapu, akaniambia hicho kikapu nimekuachia. Nikamwambia sasa nitapeleka wapi kikapu? Unajua kikapu hicho cha uzazi, mama Kishimbo, unajua nkikunja. Yaani ni kitu ambacho kule kwetu kuna makweme humo ndani ya mzazi, kuna maziwa yale yanatoka kule Uchagani. Yaani kuna vitu vya ambavyo ni vitu vya msingi. Amenunua mpaka na kipikicho cha kupikicha. Alafu anasema nataka nikuachie. Naambia uniachie hapa, nitapeleka wapi? Ananiambia nipeleke wapi? Amehamia apartment. Nikamwambia na mume wake yuko wapi? Asema mume wake bahati nzuri anafanya kazi Umoja wa Mataifa na hayuko hapa. Ameenda kwenye semina, yuko nje. Mama yule analia tu. Nikamwambia sasa ukilia hivi huyo mtoto wako atarudi kweli? Atarudi akufikie mama. Machozi haya. Kaniambia mchungaji, nimeshindwa, nimechoka na nimekata tamaa. Nikamwambia basi labda nipige simu nizungumze naye. Nikamtafuta, nikapiga simu. Akaniambia hapana, hapana, hapana. Huyo ni mchawi kabisa mchungaji, ni mchawi, ni mchawi. Nikamwambia unathubutu kusema nini? Kwa mapito haya huyu mama amepita. Leo anazunguka huku sokoni. Nikamwambia hapana, haitatokea. Haiwezi kutokea. Lazima uwe na discipline ya kumheshimu tu. Huyu ni mama. Huyu ni mama. Kwa hiyo tukalumbana kwenye simu, lakini alikataa katu katu. Kwa nini? Kuna nabii amemwambia na ametolea na sadaka. Niliambiwa nitoe na sadaka ya gharama. Nikamwambia umetoa sadaka gani dada? Gari ya nabii. So. Hivi nyewe Waluteri mbona hata mjagi na gari jamani? Mnakuja nayo na kuondoka nayo tu. Mwe mnaleta gari nyingine mmeacha hapa kanisa. Ametoa na gari. Wakati anakwenda kujifungua, nabii alimwambia mpelekee gari. Na hiyo gari ametoa tena ni kesi nyingine. Mume wake ana habari. Mume wake yuko nje, ameenda kikazi, yeye ametoa gari miaka 12 iliyopita. Kwa yule mama aliondoka akiwa analia sana. Basi. Lakini haikubakia vizuri. Yule kijana alirudi baadaye, nikamtafuta, nikazungumza naye, nikamtia moyo. Nikamwambia nenda kamuone mama, uzungumze naye. Mama akaniambia hata sisikii. Nasikia hata kumchukia mtoto wangu wa kiume. Lakini Mungu alitusaidia kumpatanisha yule mtoto wa kiume na bibi, lakini kuwapatanisha wale wajukuu baadaye na bibi. Lakini yule binti alibaki kwa msimamo wa imani yake, piga ua garagaza, siwezi kurudi nyuma, huyo ni mchawi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na machozi ni mabaya mno, na hasa machozi ya msononeko wa uchungu kwa mzazi ni mabaya mno. Kwa hiyo hizi tabiri chonganishi zimeleta shida nyingi tu na zimeleta laana kubwa tu. Yule mama alitamka akasema, hivi vitu anavyoviona leo hata viona tena. Hivyo tu, si macho yake ameona hivi vitu ambavyo nimevitafuta, yeye hata viona tena. Miaka miwili nafikiri, mtoto akiwa na miaka 2 au 3, Alipokuwa anapika jikoni, kwenye jiko nyumba yao, gesi lilipuka na alipata shida ya macho. Hakuona tena. Aliishi hivyo na maunabii yake na vitu kama hivyo. Hakuishia mahali pazuri, niseme tu kimsingi. Sipendi kuongea sana, lakini hakuishia mahali pazuri. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini? Nataka niseme Yesu aliponya, amani ikawepo. Kwa hiyo ningetamani kuona maombi ya uponyaji yatokee na amani ibaki kwenye familia. Hicho ndicho ambacho nazungumza hapa. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya.